Miaka 13 ya Radio Iqra FM. Kidigitali. Kidigitali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabrina Shabani kama kawaida katika pita pita zangu mtaani kukusaka na kuwaletea wale wote ambao watakuwepo na watashiriki katika hafla ya miaka 13 ya Radio Iqra FM. Nimeangukia ofisini, nimeona nimfuate mpaka ofisini kwake Dr. Kazembe, daktari bingwa kabisa huyu wa tiba za asili anapatikana hapa jijini Mwanza. Naye si mbaya akiongea mawili matatu kuelekea miaka 13 ya Radio Iqra FM ambapo inaenda kufanyika Jumapili hii tarehe 26. Dr. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabrina Shaban.
Kwema kabisa.
Walillahi alhamdu nashkurullah azza wa jalla.
Pole kwa kuvamia ofisi.
Asante sana, nimefurahi Iqra FM 101.1 elimu na matendo.
Naam, sasa kuelekea miaka 13 ya Radio Iqra FM ambapo inaenda kufanyika Jumapili hii tarehe 26 pale katika ukumbi wa Jiji, una lipi la kumhamasisha msikilizaji ama mtazamaji na kutazama muda huu?
Sambamba na tarehe 26 mwezi wa 11 2023, napenda kuwataka kuambia wakazi wote wa jiji la Mwanza, la mgambo likilia lina jambo, asiye na mwana aelekejiwe. Ni maadhimisho ya redio yetu ambayo imefanya msaada mkubwa katika kuielimisha jamii, na leo tunaomba wakazi wote wa jiji la Mwanza na viunga vyake, mambo ni mazuri sana kupitia Iqra FM. Tunaomba kuhudhuria ili waweze kupata faida ya mengi yaliyoandaliwa kupitia Iqra FM 101.1 elimu na matendo.
Inshallah Mwenyezi Mungu sote tujalie afya njema tuweze kufika bila kukosa siku hii.
Amin ya Rabbi, amin, amin ya Rabbi, amin.
Shukrani. Huyo ndio Dr. Kazembe kwa upande wake umeweza kumsikia hivyo. Nikushukuru sana. Mimi bado niko mtaani, nitaendelea kukuletea kila mtu ama yoyote yule ambaye atahusika katika miaka 13 ya Radio Iqra FM, hafla hiyo ambayo inaenda kufanyika Jumapili hii. Hii sio ya kukosa. Niite Sabrina Shabani, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Radio Iqra FM Mwanza, lakini kule mjini Instagram tunapatikana kama Radio Iqra FM underscore.
Miaka 13 ya Radio Iqra FM. Kidigitali. Kidigitali.